Karibu kwenye sehemu ya 12 na ya mwisho msimu wa kwanza wa simulizi yetu hii tamu inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu tulikuwa tunamfahamu kwa jina la Kani Visa Sagota. Kani Vasi Sagota alikuwa anatupa somo baada ya kuulizwa swali kwamba na mtangazaji kwamba unaweza kuambia nini vijana wenzako wapambanaji hapa ili nao pia wapate somo kidogo, huenda ukaongezea kasi ya upambanaji mtaani huko. Alijibu jamaa kwa kusema kwamba vijana wa siku hizi wanaishi kwenye dunia tofauti sana ambayo inawaweka mbali sana na mafanikio. Wanaona nyepesi sana na kuhisi kwamba wana kila kitu, wakati uhalisia ni kwamba wana maisha magumu sana. Lakini bado hujatuambia hilo jambo mheshimiwa. Nakumbuka wala sisi kabisa kusahau swala lako. Umaskini ndio jambo ambalo huwaga najutia zaidi kwenye maisha yangu mimi. Umaskini unatisha sana. Umaskini ni ugonjwa, tena sio ugonjwa tu bali ni ugonjwa sugu, tena sugu sana. Hapa naweza nikaeleweka na watu wachache sana kwa sababu umaskini unatofautiana sana. Elimu darasani nakuambia kwamba umaskini ni hali ya kushindwa kuyamudu mahitaji yako ya muhimu ambayo ni chakula, mavazi na malazi. Lakini hapo hapo kumbuka kwamba kuna watu ambao vitu vyote hivyo wanavipata lakini kwa kiwango kidogo sana. Je, kwamba wao pia sio maskini? Jibu rahisi ni kwamba hata wao pia ni maskini, ila wamepishana viwango tu. Maana kuna wale maskini ambao wanacho lakini hawana kila wanachokuwa wanakitaka, na kuna maskini ambao hawana hata kimoja kati ya hivyo. Sasa mimi nipo kwenye kundi la maskini ambao hawana chochote kile. Hayo ndio ambayo ilikuwa maisha yangu mimi. Waga nina kiheshimu sana chakula cha jalalani, kimenikuza mimi, kimenifanya nikawa ni mtu mzima. Iko chakula ambacho wengine hawaruhusu hata mbwa wale, kwangu mimi ilikuwa ni zawadi ya kila siku. Mtaa umenikuza, mtaa umenilea. Mtaa wa Mianzini pale nimekaa sana. Hakuna cha kutisha na kuhatarisha maisha yangu mimi sijakifanya katika maisha yangu. Kwani sasa nisijutie kwa maskini? Ukipata nafasi inabidi uyaishi maisha na kuyafanya kuwa mazuri kwa namna yote ile, kwa sababu hiyo nafasi huwaga jitokezi mara mbili mbili. Hapo napo niona nikwambia kwamba niliwahi kupigwa fimbo 150 ili tu nipate tu mfupa kuweza kutafuna, unaweza ukaniamini? Umekulia kwenye maisha safi, kazi yako kubwa ni kushika tu kalamu na maiki. Baada ya hapo kuna gari la kifahari linakuja hapo kuchukua. Utaelewa nini kuhusu haya maisha? Umaskini ndio kitu kibaya zaidi ambacho mimi nimewahi kabisa kukipitia. Umaskini unazalilisha sana. Umaskini unakufanya hata mapenzi uishie kusimuliwa tu. Umaskini unakufanya haki uipate kwa Mungu tu pekee. Hakuna sehemu duniani ambako utapata haki kama wewe ni maskini. Labda hiyo sehemu mtawala wake ni baba yako. Kwa hiyo hizo nguvu ambazo unaziwekeza kulalamika sana na kupigania haki yako, itumie kutafuta pesa kwa namna yote ile. Kwa sababu bila hizo pesa hakuna sehemu ambayo utakuja kuipata hiyo haki mpaka siku unakufa. Ni maelezo ambayo yaliwatoa machozi kila ambaye alikuwa na amemkodolea macho kwenye skrini. Ilikuwa ni hotuba ambayo ilijaa majivuno sana, lakini kwenye hayo hayo majivuno yaliongelea mambo ya maana sana ambayo yalimfanya kila mzazi aone na jukumu zito sana kwenye malezi ya mtoto. Haikuwa sawa mtoto kupokea fimbo 150 ili tu apate mfupa wa kutafuna ili kupunguza njaa, huku wewe ukichagua nyama ya kuku na nyama zingine unarushia mbwa. Bado hujajua maisha wewe. Mwanaume ambaye alikuwa anatoa maelezo alikuwa anaitwa Kani Vasi Zagota, tajiri ambaye aliibuka na kuwa na pesa nyingi sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Watu wengi sana walitamani kuweza kumtumia kama mfano wao kwa vijana wote wapambanaji, bila kujua mwanaume huyo utajiri aliupatia wapi. Siri sirini ndani ya dunia. Ajabu, licha ya kuwatoa watu machozi sana namna hiyo, yeye uso wake ulikuwa ni mkavu sana, huku akiwa anatabasamu bila wasiwasi. Hata mtangazaji alishindwa kabisa kuvumilia, akatoa kitambaa chake na kuinama kidogo kufuta machozi yake, kwa sababu hata yeye alikuwa anaenda kuwa mama kwenye jamii. Jukumu lake la kulea watoto lilikuwa linaenda kuwa liko chini yake mpaka siku anakufa. Hakuna hata siku moja mtoto ataacha kuwa chini ya mzazi wako mpaka siku ukiwa unakufa. Hata ukiwa na mji wako, kuna maamuzi huwezi kabisa kuyafanya bila kuweza kuwashirikisha wazazi wako. Sasa mheshimiwa, unawashauri nini vijana ambao sasa hivi ndo wanaingia kwenye utafutaji na wengine tayari wako huko? Unamaanisha vijana wa siku hizi? Ndio. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa tuende pamoja katika sehemu ya 12. Tulikuwa tunamalizia simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Gereza la Hazwa. Natumai mzee huyu atakuwa na mambo ya kuendelea kutushauri hapa na kutujuza baada ya swali hili kuulizwa kutoka kwa mwandishi wa habari huyu aliyekuwa na mhoji Fabian Babuya. Shukrani sana na saruti nyingi ziende kwake ambaye ndio mtunzi wa simulizi, na tutakuwa naye pia katika msimu wa pili wa simulizi, na director ndio niko nyuma ya mic kama kawaida. Tutakuwa pamoja kwenye msimu wa pili pia kuweza kuimaliza simulizi mpaka mwisho kabisa.
Ni kushukuru ambao ulikuwa nami tangu mwanzo na nikukaribishe pia katika msimu wa pili tuwe pamoja. Ni ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama unaipata kupitia SMix app, saluti sana kwako, au WhatsApp pale kupitia nambari 0677062012. Basi saluti nyingi sana zikujie wewe. Kila mmoja unayesikiliza, basi tuwe pamoja kumalizia msimu wa kwanza na tuwe pamoja katika msimu wa pili kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu. Tunaendelea na sehemu ya 12 ya mwisho msimu wa kwanza. Sina ushauri wowote kwao. Mwenye shida na pesa anajua njia ya kuzipata. Unamaanisha nini mheshimiwa? Kama una uhakika na unajua kuzipata, unahisi kwamba wangelikuwa wanateseka mtaani huko? Nikuulize swali bibie? Ndio mheshimiwa. Hapo ulipo huu muda unamiliki kiasi gani cha pesa? Siwezi kutaja, ila kwa kuishi sina shida. Ukiwa huna hata 100 alafu mama yako akazidiwa anataka kufa, inatakiwa 500,000 tu ili uweze kumwesha hospitali ili uokoe maisha yake, utaikosa? Hapana, hiyo pesa kwa namna yote lazima ipatikane. Unaipata wapi na pesa huna? Hapo nitafanya jitihada yote ile au njia yote mpaka pesa ipatikane, na ni lazima niipate. Ndugu mwandishi wa habari, nafikiri nimekujibu swali lako tayari. Ha, kivipi tena mheshimiwa? Si umesema lazima upate pesa kwa namna yote ile ili uweze kuokoa mama yako? Ndio. Sasa kama unaweza kufanya hivyo kwenye kuyapigania maisha yako unayoenda kuyaishi mwenyewe, unashindwaje sasa? Kumbe njia zipo na zinajulikana kabisa, ila tu ni kwamba watu wanasubiri mpaka yakiwafika shingoni ndio waga wanazikumbuka. Mheshimiwa, umaskini ni kama ugonjwa ambalo athari zake zinajulikana sana. Sasa hizo athari zake kwenye kuzikabili ndo watu waga tunatofautiana. Ni sawa na leo unajua kwamba ukimwi upo na unaua. Njia zake za kuambukizwa unazijua, namna ya kuweza kujikinga bado zinajulikana. Kwa nini sasa watu wanaendelea kuupata? Umaskini ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu ambao unaua watu. Kinachotakiwa hapa ni kuweza kujifunza namna ya kuweza kujikinga na athari zake, na wale ambao hawana huo uwezo wa kuweza kuzikinga hizo athari, basi wasaidiwe kama wana hao watu, au kama hawana basi wahakikishe kwamba wanafanya maamuzi magumu sana kwenye kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Ndugu mwandishi, nadhani muda wangu kwa hapa kwa leo umetosha. Ngoja basi nikalihangaikie tumbo langu nisije kabisa nikarudi kule kule ambako nilikuwepo zamani. Mwanaume alimaliza maelezo yake ya kuvutia ambayo kila ambaye alikuwa anaangalia kipindi hicho alipiga makofi kwa furaha sana. Ukiambiwa mwanaume halijui darasa hata moja, usingeweza kuamini kwa mambo ambayo alikuwa anaongelea. Huyu ndio yule Kani, rafiki wa zamani wa Allen kwenye machimbo ya madini ya Tanzanite. Maisha yalimuendea kasi sana kwa sasa hivi, alikuwa anaheshimika sana ndani ya nchi kwa sababu ya kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho alikuwa anamiliki. Sio yule Kani wa kulilia shilingi 1000 za Kitanzania. Alikuwa ni Kani ambaye kwa sasa hivi alikuwa anatembea na msafara wa magari ya kutosha. Mwanaume alitoka kwenye kituo hicho kikubwa cha habari akaingia kwenye gari yake moja ya kifahari na kuondoka mara hapo. Msafara wa gari tatu ulitosha kuweza kuelezea namna mtu alivyokuwa na ukwasi wa kutosha kwenye mifuko yake. Akiwa ndani ya gari yake hiyo, kuna message iliingia kwenye simu yake. Akaitoa na kuiangalia kwa muda kidogo. Kisha akamuelekeza dereva wake gari aelekee nayo baharini. Kutoka Mwenge kuelekea Mbezi Beach ilikuwa ni safari ya muda mfupi sana. Alifika na kushuka kisha akaletewa kiti na kukaa akiwa anaivuta sigara yake. Sogeni pembeni. Aliongea bila hata kuangalia nyuma, akimaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa nyuma apewe nafasi ya kuweza kupita mpaka mbele. Kweli nyuma walikuwepo wanaume watatu ambao muda fulani walionekana ndani ya hospitali ya mkoa ndani ya Arusha. Alituma message kwamba ndani ya msafara wake kuna gari lilikuwa limeongezeka kutoka kwa walinzi wake ambao walikuwa hapo kwenye gari ya nyuma kabisa, ndio sababu alikuwa anahitaji kuweza kuwajua ni kana nani hao ambao walikuwa wanamfuatilia. Ni kina nani nyie na mnataka nini? Aliongea bila hata kugeuka. Alipiga funda lake la sigara akisindikizwa na upepo safi kabisa wa bahari. Wala usingeamini kwamba ndiye yule Kani wa enzi zile eti. Wewe ndo Kani? Baada ya kutajua jina lake, alinyanyuka na kuiweka suti yake vizuri, kisha akamsogelea mwanaume mweusi sana mwenye upala akiwa ameongozana na wenzake Waarabu wawili. Nani wewe ambaye sikujui na unanijua? Tumekuja kuchukua tuondoke wote. Kana alicheka sana tena sana. Wanaume walipata hasira mno. Yule Black alishusha kibao chake ili amzabe nacho mwanaume huyo. Alikishusha wakati kikiwa kinaelekea eneo la shavu, alijikuta anapokea ngumi kama tano kwenye uso wake.
Alishangaa kwa sababu aliambiwa Kani alikuwa ni dhaifu sana kweli. Alivyomwangalia Kani alikuwa amesimama vile vile akiwa anavuta zake sigara yake kubwa, huku mlinzi mmoja akiwa analifuta koti lake la suti. Kilichokuwa kinatokea pale hakuna ambaye alikuwa anakiamini. Kilikuwa kinashangaza sana. Yule Black alipigwa bila kujua kapigwa na nani. Alijipanga na kurudi tena kwa spidi pale ambapo alikuwa amesimama Canvas. Alijipinda na moja kati ya teke safi kuelekea kwenye shingo ya mtu ambaye yeye hakuwa na muda naye kabisa, zaidi ya kuendelea tu kuivuta sigara yake bila pupa kabisa. Black alishtuka na kuguna kwa sauti baada ya kupokea ngumi moja ya goti kabla hata hajatua chini. Alipigwa mateke mazito na wanaume wawili kwenye kifua chake kiasi kwamba alitoa damu na kukaa chini. Kifua chake kilikuwa kinawaka moto kana kwamba alikuwa amepigwa na nyundo. Hapo ndipo walipojitokeza wanaume wanne waliokuwa wana asili ya Kichina wakiwa kwenye suti zao nzuri sana nyeusi. Kodi ya dunia, black suit. Hawa watu umewatoa wapi? Au sio mama ambaye anakuhusu wewe hapo? Yatetee maisha yako bwana. Baada ya kuongea tu hivyo, Kanivasi alienda kukaa kwenye kiti chake na kugeukia walipo wanaume hao akihitaji kushuhudia huo mchezo. Alisogea Mwarabu mmoja kati ya wale watatu ambaye walikuwa wamekuja hapo pamoja. Kuwasogelea wale wa China, alizani kwamba atapigana nao wote. Alishangaa kila mtu anampisha, alibaki Mchina mmoja tu mbele yake. Huyu ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kupigana naye na sio wote kama alivyokuwa anahisi yeye. Alisogea kwa kasi ya ajabu sana huku akiwa anarusha kadi yake kuelekea kule kwa yule Mchina. Hiyo kadi ilidakwa kwa vidole viwili na kuvunjwa. Ulipigwa mkono wa wanaume. Ila hazikuisha dakika mbili yule Mwarabu alikuwa yuko chini, uso wake ukiwa umetapakaa damu. Mwarabu mwenzake alitaka kuingilia hilo jambo lakini akazuiwa. Stop! Yule Black alitamka kwa sauti huku akiwa anacheua damu. Alikuwa amesimama tayari. Wote waligeuka na kumtazama yule alimpa ishara Kanivasi kwamba asimame. Hatujaja hapa kuweza kuleta ugomvi na wewe. Tumekuja hapa kufanya biashara na wewe. Hata mimi najua ni swala la biashara limekuleta hapa. Na hivyo ndivyo watu tunavyokuwa tunafanya biashara kubwa. Tunavyoweza kutambuana tunapokuwa tunahitaji kufanya biashara kubwa. Okay, ila hawa watu umewatolea wapi? Ah, hiyo ndio biashara iliyokuleta hapa. No. Nimeshangaa tu raia wa kawaida tu kwenye nchi yako unalindwa sana namna hii. Wewe hapo ndo unaniita mimi raia wa kawaida? Yes, wewe ni raia wa kawaida tu kwenye nchi yako. Kuna viongozi wengi sana lakini hawana uwezo wa kuwa na watu wa namna hii. Sasa kama ningelikuwa kawaida unahisi wewe ungefanikiwa kunipata? Mara kwanza baada ya kulisikia jina lako nilihisi kwamba itakuwa ni kijana muuni muuni tu mtaani huko. Cha ajabu ni kwamba tunafika ndani ya hili jiji tunakuta mitandao mingi sana ya kijamii inakusifia kile ambacho umetoka kukiongea. Hiyo ndio sababu ambayo tumeweza kabisa kukupata kirahisi tu, tofauti na ilivyokuwa tunafikiria. Wewe nipata kirahisi, ni mimi tu ndo nimeamua. Unaweza ukaishi ndani ya nchi hata mwaka, kama nikiamua usinipate wala kuniona basi hautaweza kabisa mpaka unakufa. Niambie biashara ambayo imekuleta kwangu. Tunahitaji kujua taarifa za rafiki yako ambaye nadhani anaitwa Aleni na wewe unamjua hivyo, ila kwa sisi tunamjua kama Zakaria. Hiyo sentensi ilimfanya Kanivasi atoe kitambaa chake mfukoni, jasho lilikuwa limeanza kumtiririka usoni kwake. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa watu tofauti analisikia jina la rafiki yake ambaye alimjua kwa jina kama la Aleni, ukiwa ni muda mfupi tu tangu amsaliti rafiki yake huyo. Alikumbuka siku ya mwisho ambayo alimuona rafiki yake akiwa yuko chini ya dimbwi la damu za kutosha. Kisha akakumbuka lile tukio la kumbaka mkewe na Aleni. Kisha muda mfupi baadaye kuja kupata taarifa kwamba ameuawa yeye na mtoto wake. Mwili ukamsisimuka mno. Nyinyi akina nani? Sisi ni watu kutoka Dubai. Mnataka nini na unahitaji hiyo ni biashara? Ni biashara kwa sababu ina malipo. Wewe una uwezo wa kunilipa mimi? Vipi unatuona wa kawaida sana eh? Ah, unanipotezea muda. Niambie huo mpango wa biashara ukoje? Kuna milioni 500 kwa taarifa ndogo tu ambayo utatusaidia sisi. Ipi? Tunahitaji taarifa chache sana za huyo mtu. Kanivasi aliwaza kidogo kisha akamkonyeza mlinzi wake mmoja hivi ambaye alisogea sehemu aliyokuwepo yule Black. Alipewa namba za akaunti ya benki. Alilemea kwenye simu yake ya mkononi ndani ya dakika moja tu. Kanivasi alinyanyua simu yake baada ya kusikia sauti ya message ikiingia. Alitabasamu kwa mbali baada ya kuona muamala wa shilingi za Kitanzania milioni 500. Haikuwa pesa ndogo, ilikuwa ni pesa nyingi sana kwa taarifa chache tu ambazo zilikuwa zinahitajika. Hakuwa na undugu na Aleni, tena alishamuuza na leo alikuwa anamaliza kabisa Tena nilishamuuza na leo alikuwa anamaliza kabisa kwa kutoa taarifa zake zingine. Ni kipi mnataka kujua kutoka kwake? Tunataka kujua huyo mtu ulikutana naye vipi na alipotea vipi. Baada hapo sitataka swali jingine kutoka kwenu, na nataka mnipatie taarifa huyu mtu ni nani hasa, maana na hisi simjui kabisa kwa lolote lile. Sawa, haina shida. Ni usiku mmoja ambao ulikuwa na baridi kali sana ndani ya Arusha. Nilikuwa natoka kwenye harakati zangu za uchimbaji wa madini. Nilitoka dukani kununua zangu mkate na kinywaji ili usiku wangu uishe salama. Wakati nikiwa naanza kurudi nyumbani, nilisikia kuna mtu alikuwa anakuguma huko pembeni mwa kibanda kimoja hivi. Basi nikawa nimesogea karibu na pale, nikawa nimemwona mtu mmoja hivi ambaye alikuwa amekauka sana midomo yake na alikuwa anahitaji msaada. Nilimpatia mkate na kinywaji, akafakamia sana kana kwamba hakuwa amegusa kitu chochote kile kwa zaidi ya mwaka mzima sasa. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kukutana na yule mtu. Niliishi naye kama ndugu yangu. Nikampeleka mpaka machimboni huko ili naye pia aweze kupata chochote kitu. Ndipo siku moja alipolalamika kwamba alikuwa anaumwa wakati kwa tupo ndani ya shimo. Alifanikiwa kupelekwa hospitali ambako ndiko ambako alikuja kupotelea. Kwa sababu mimi nilikuwa ndiye rafiki yake, basi nilikamatwa na kuzaniwa kwamba nilikuwa nimemtorosha na madini, lakini baada ya uchunguzi wa muda mrefu nikakutwa kwamba sina hatia. Nikatoka ndani ya jela. Hapo ndipo nilipoelewa njaa, nilipigwa na njaa vibaya sana. Siku moja nilikuwa nimejikatia tamaa kabisa. Nilipigiwa simu ambayo ilinipa tumaini jipya la maisha, kuweza kunihitaji nifike Dar es Salaam. Simu ilikuwa inatoka kwa Allen. Sikuamini kile kitu aisee, mpaka ndipo nimekuja kukutana naye tena. Alikuwa na maisha mazuri mno. Nilijitahidi sana kuweza kutaka kujua huu utajiri kautolea wapi, lakini hakuwahi kabisa kunipa jibu lolote lile. Na huo ndio ukawa ni mwanzo wangu mimi wa kuweza kuyaishi maisha mazuri sana ndani ya jiji hili. Ilifanyika kosa moja tu ambalo ndilo lilosababisha mambo ya kutisha kutokea baada ya mimi kuiposti picha yake kwenye mitandao ya kijamii. Ndani ya dakika moja tu ile picha ikawa imefutwa. Na muda mfupi tu nikawa nimevamiwa na watu waliokuwa wanamhitaji sana huyo mtu. Na ndipo hapo nilipokuja kuambiwa kwamba huyo mtu anaitwa Zakaria Mansol. Nilishangaa mno kwa sababu ni miaka 5 nilikuwa niko namjua, ila niliambiwa kwamba sijui chochote kile kumhusu yeye. Walikuwa wanaume 12 ndio ambao walikuwa wamekuja kumchukua baada ya kunipa taarifa kwamba ni komando wa kutisha na kiumbe cha ajabu anatafutwa kwa kuhusika na mauaji ya watu 150, zikiwemo familia mbili zenye watu 50. Walimkamata na kuondoka naye, sijui kama walimuua au ni vipi. Nadhani pesa yako imeishia hapo. Unaweza kwenda na tusitafutane tena. Nashukuru sana kwa maelezo yako. Hukutaka swali la maelezo hajaitosheleza, hivyo ni lazima tu niulize swali. Uliweza vipi kumkamata kiwepesi sana hivyo mtu ambaye ameua watu 150? Kama sio msaada wangu, sidhani kama ungemkamata kwa sababu walikuwa wanamuogopa sana. Ni wanaume wa kazi 12 hivyo mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemlegeza kwa sababu aliniamini sana. Nilifanikiwa kuweza kumshuhudia kwa dakika chache tu na nilikiri wazi kabisa kwamba yule sio mwanadamu, ni jini lile. Hiyo ndio sababu mimi kwa sasa hivi nimewatafuta watu wa kutisha sana namna hii. Hata kama atafanikiwa kuweza kupona huko walikoenda naye, kama akirudi basi nitamaliza mimi mwenyewe kwa sababu atakuwa na kisasi sana na mimi. Alijigamba sana, nadhani kwa jambo ambalo hata yeye mwenyewe hakuwa anajua anachokifanya kwa kweli. Hawali wamchukua ni kina nani? Hiyo ni taarifa ambayo siwezi kukupa kirahisi sana namna hiyo. Tafuta wakati mwingine, kama tukikutana tena tutaongea kwa urefu. Mkono wako bado ni mfupi sana huo. Kwenye utoaji milioni 500. Unataka kila taarifa? Sasa na mimi nakuuliza maswali machache kama makubaliano ya mdomoni yalivyokuwa yamefanyika. Huyo mtu anatafutwa kwa kuwa hiyo familia. Ni familia ipi hiyo? Na huyo Zakaria ni nani hasa? Mbona anaimbwa sana? Kanivasi hakuwahi kupewa taarifa za kutosha za Zakaria. Hata mara ya kwanza hakupewa taarifa zote zile za kumhusu huyo mtu. Hata si hapa wote watatu hatujui historia ya huyo mtu. Tuna taarifa zake chache sana kwa sababu inadaiwa hata nchi yake pia watu wenye taarifa zake hawafiki hata watatu. Unahisi sisi tutazipatia wapi? Mtu anaishi kwa siri sana sehemu yoyote duniani, utazipatia wapi taarifa zake? Sisi hapa tupo tunamtafuta huyo mtu kwa namna yoyote ile. Tumeagizwa na mtu ambaye ndiye pekee anayeishi kwenye hizo familia iliyokuwa imeuawa na Zakaria. Ilikuwa ni familia yake. Ana uchungu sana na huyo mtu. Ila kwa taarifa chache ambazo zipo ni kwamba sio mwanadamu kama ambavyo alivyo wengine. Anadaiwa kuwa mtu wa kipekee sana kwenye ulimwengu. Anadaiwa kuwa na dunia yake kwenye ulimwengu wa watu hatari sana. Hivyo lengo la kuja Tanzania ni baada ya upatikanaji wa taarifa za uwepo wake na familia yake.
Tunataka kuweza kujua yuko wapi kwa sasa hivi ama familia yake. Baada ya hapo tufanye kazi yetu ya kuweza kumkamata. Maneno ya mtu alimfanya Kanivasi ashushe pumzi kwa nguvu sana. Alimwangalia mtu huyo, hakujibu chochote kile, akaingia kwenye gari yake na kuamuru watu wake waondoke ndani ya ile eneo. Kwenye zile picha tatu ambazo Arizi, wewe unamuita Areni, mimi namuita Zakaria Mansori, alidondoshewa, zilikuwa zinaonekanika sura za watu watatu tofauti kabisa na hakuonekanika kuwajua hata kidogo. Kumbuka hapa msikilizaji, tunarudi kule katika gereza la Hazwa. Rais alikuwa amemfuata Areni na kumpa picha za watu watatu aende akawaue. Sawa, alinyoa ya kwanza na kuiangalia kwa umakini sana. Alimtizama mwanaume ambaye alikuwa yupo kwenye hiyo picha. Alikuwa ni kama na asili ya Kihindi hivi na Kiarabu, mwili ukiwa umemchafuka sana kwa michoro ya nyoka na maua meusi, na kichwani alikuwa na kipara ambacho kilikuwa kinajitosheleza sana. Huyo anaitwa Zayeri, ni mchora tatu ambaye anapatikana ndani ya jiji la Misrata. Hili ni jiji la tatu kwa ukubwa na ubora ndani ya nchi ya Libya baada ya Tripoli na Benghazi, lenye watu wapatao 550,000 tu. Ni mtu wa kawaida kwa kumtazama machoni, ila kiuhalisia ni mwanaume ambaye anajiweza kwa kila kitu kwenye maisha yake. Unataka kufanya kazi ya kuweza kumpoteza usiku wa leo kwa sababu ameonekana kwamba ni mtu hatari sana kwa taifa letu, hivyo anaweza kusababisha machafuko mengi sana ndani ya nchi na amebeba siri nyingi sana za nchi ambazo kama ataufungua mdomo wake kuweza kuzitoa ataliingiza taifa kwenye hatari kubwa mno. Mheshimiwa Rais wa Libya alimaliza kuielezea hiyo picha ya kwanza akiwa ndani ya selo aliyokuwa amehifadhiwa Zakaria. Kwa wakati huo hakuwa na kumbukumbu yoyote ile kuhusu maisha yake. Alichokuwa anaambiwa hapo alihisi kwamba ni sahihi na ni majukumu yake. Kwa hali ambayo aliyokuwa nayo asingeweza kabisa kuhisi kwamba aliwahi kuchomwa sindano ya kumpotezea kumbukumbu. Na kuamini vipi kwamba ninasema ni ya kweli? Baada ya kuuliza swali lake, mwanaume huyo alitabasamu na kumrushia picha nyingine ambayo ilikuwa na sura, lakini kwenye hiyo picha huyo mtu alikuwa ndani ya vazi la jeshi lenye nyota za kutosha. Unataka kusema kwamba ni pacha wangu? Ah, huyo ni wewe hapo. Kivipi? Na sijawahi kabisa kwenda hata jeshini. Ah, kuna mengi sana ya kuweza kuelewesha, ila kwa sasa hivi kafanye kazi kwa ajili ya taifa lako, kwa sababu ndio kazi ambayo uliapa kuweza kuitumikia kwenye maisha yako yote mpaka siku yako ya mwisho kabisa kuweza kuivuta pumzi ya hii dunia. Arisa alitazama hizo picha zote nne kwa umakini sana. Akaisha kutikisa kichwa na kuonyesha kukubali hiyo kazi. Mwandaeni, ilikuwa ni kauli kutoka kwa rais huyo. Lakini mheshimiwa, lakini nini unaanza kupingana na mimi? Hapana bosi, sijamaanisha hivyo. Fanya nilivyokuagiza. Ukiona uwezi hiyo nafasi basi kuna watu wengi sana wanaitaka. Mpuzi mkubwa wewe. Utaishia kula nyasi na nyama wanakula wenzako. Alitamka kwa hasira sana. Akaa pembeni ya kijana wake mmoja ambaye alitaka kumshauri mzee huyo asicheze kamari ngumu kama hiyo. Hata hivyo aliishia kuweza kudhalilishwa tu na hakuwa na kitu chochote kile ambacho angeweza kufanya. Zakaria alitoka ndani ya selo kwa mara ya kwanza akiwa yuko huru, ila hakuwa akitambua chochote kile kuhusu yeye. Alipelekwa moja kwa moja kwenye helikopta akiwa ameongozana na mheshimiwa rais huyo ambaye wengi walimjua hivyo, ila kiuhalisia hakuwa rais. Rais alikuwa ameshakufa siku nyingi sana na alizikwa kwa kawaida sana. Alifika ndani ya mji wa Mistara majira ya usiku. Jiji lilitulia, hali ya hewa ilikuwa imetulia sana. Kwa jumba moja ambalo nje lilikuwa lina michoro mingi sana, ndani yake kulikuwa kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa yuko busy na kumchora mrembo mmoja hivi tatu kwenye eneo la nyuma. Hivyo dada huyo alilazimika kuvua nguo zake zote mpaka ya ndani, na hivyo alikuwa amejifunika taulo dogo tu ambalo lilikuwa limezuia sehemu chache sana kwenye mwili wake. Unene wa nyama zake, weupe wa mapaja yake na nyama zilizokuwa zimejaa hususan kwenye maumbile yake ya nyuma vilimfanya mchora tatu huyo kumeza mate mara mbili mbili. Bibia ni kama vile alijua kinachomtesa mchora tatu huyo, hivyo alikuwa anafanya makusudi kabisa kwa kujibinua binua tu ili mtu huyo aweze kuzigusa nyama zake vizuri bila wasiwasi wote ule. Mwanaume akaendelea na kazi yake. Sehemu yake ya mbele ya pensi fupi ilikuwa imetuna sana. Alivaa pensi laini tu, chini huko peku na juu kifuani hakuwa amevaa chochote kile. Ilifanya kifua chake ambacho kilichanganya wadau wengi sana kionekanike vizuri bila wasiwasi. Aliendelea na kazi yake akiwa na meza sana mate. Kuna nafsi ilikuwa inamwambia kwamba alazimishe tu kufanya mapenzi na huyo mwanamke, lakini Nafsi ilikuwa imemgomea kabisa. Aliwaza sana, inawezekana vipi mwanamke aje majira ya usiku kama hakuwa na shida naye. Alijitoa muhanga tu, akawa anamchola huku akiwa anagusa gusa maeneo ya nyuma kama vile anasugua sugua bila kuumiza. Mdada wa watu alianza kugumia tu chini chini, wala hata kuleta ubishi. Hiyo ilikuwa ni nafasi ya pekee zaidi kwa mwanaume huyo. Aliendelea kugusa gusa maeneo yote ya nyuma na kupiga makofi ya kimahaba. Yalimlewesha na kumsaulisha kabisa mrembo huyo kwamba alikuwa ameenda kuchora tatu na aondoke. Alikolea, hakukumbuka hata kama huyo sio mtu wake eti. Kelele zilizidi baada ya mikono kufika maeneo ya mgongoni kwake. Uvumilivu kamshinda kabisa, alijigeuza mwenyewe na taulo akalitupa mbali. Zawadi ambayo alipewa na Mungu inayowachanganya wanaume zaidi duniani ilikuwa inatazamana na macho ya mchora tatu huyo. Hakukuwa na kingine, mdada wa watu alimvuta jamaa kwa nguvu kana kwamba alikuwa anaitamani sana hiyo nafasi kwa muda mrefu sana. Mdomo wa mchora tatu ulikuwa ni halali yake baada ya vinywa vyao kukutana na kuanza kubadilishana mate. Alikuwa anaenda kwa kasi ila taratibu akiwa anapishanisha mdomo wa juu na wa chini. Ulimi ulikuwa ndani. Alikuwa ni fundi hasa, kelele za mahaba zilikuwa zimemtawala mwanaume. Mikono yake ilikuwa iko nyuma kutalii mema ya nchi, huku akirusha makofi ya kiuchokozi kwenye mlima huo ambao ulikuwa umejaa vya kutosha kabisa. Mikono ikasogezwa juu kidogo na kuishika shingo ya mwanamke huyo. Alishtuka kwa miguno likionekanika kuwa ni moja kati ya eneo lake lenye udhaifu mkubwa sana kwenye mapenzi. Na ndipo hapo mchora tatu alipoamua kuonyesha ufundi wake kwa kusogeza mdomo wake na kubandika ulimi kwenye shingo ya mwanamke huyo. Alilia machozi baada ya ulimi kuanza kupita kwenye hiyo shingo yake. Alihisi amebebwa kwenye dunia nyingine tofauti kabisa na ambayo yeye alikuwa anajua. Mikono haikutulia, ilishuka mpaka kifuani kuweza kuhakikisha kwamba ubora wa matunda mawili ambayo yalikuwa yanatumika sana kusaidia afya za watoto. Alicheza nayo huku akiwa anamalizana na sikio kwa ulimi wake. Hakumaliza tu hapo, alishusha mkono wake mpaka ilipokuwa ikulu ya mwanamke huyo, na hicho ndicho kilichomfanya dada huyo apige makelele sana akiwa anaendelea kutoa machozi. Mwanaume alishusha ulimi wake mpaka kwenye hiyo ikulu. Aligusa kwa ulimi wake kila pembe ya eneo hilo. Majimaji alivyokuwa ameanza kutoka mwanamke huyo. Alichana pensi ambayo ilikuwa iko mwilini mwa mchora tatu huyo. Akatoka na kitu ambacho wengi waga wanakiita nyoka wa kisasa asiyeumiza kwa sababu ya kuwa ni starehe bora zaidi kwa wanawake. Hakuna kitu ambacho ni kizuri kwao kikazidi hicho. Alijiwekea yeye mwenyewe huku akiendelea kulia. Hakutaka kabisa kuendelea kuteseka wakati dawa ambayo ingeweza kumponyesha alikuwa nayo tayari. Alikuwa nayo karibu, alikuwa na uwezo wa kuweza kuipata. Kitanda kidogo ambacho kilikuwa rasmi kwa sababu ya kuchorea tattoo kilijuta sana siku hiyo kwa fujo za hao watu wawili ambao walikuwa juu yake. Saa 1:30 iliwatosha kabisa watu hao kuweza kuachiana huku wakiwa wako hoi na kuhema kama vile kuku wa kisasa baada ya kukosa chakula. Mwanamke yule alimkumbatia mwanaume kwa kazi nzito sana aliyokuwa ameweza kupewa. Alistahili kumshukuru. Alimshika nyoka wa mchora tattoo na kumwangalia kwa umakini. Bila shaka moyo wake ulitamani nyoka huyo awe wake peke yake, japo ni kitu ambacho kisingewezekana kabisa. Wakiwa kwenye kitanda kidogo bado wakiwa wamelaliana, mchora tattoo huyo alishtuka ghafla na kuvaa track yake. Alimpa ishara yule mwanamke avae nguo zake. Mrembo hakuonesha dalili yoyote ile ya kutaka kutoka ndani ya nyumba hiyo, ila ikamlazimu kuvaa baada ya kuona sura ya mwanaume huyo ikibadilika sana. Alipewa ishara atoke kama angehitaji waendelee walipokuwa wameishia, alitakiwa kuja kesho au siku nyingine. Hakuelewa nini ambacho kilimfanya mwanaume huyo ghafla tu achukue maamuzi kama hayo, ila hakuwa na namna, alitoka kishingo upande. Mwanaume huyo alifanya hivyo baada ya kuhisi uwepo wa mtu kwenye hiyo nyumba. Ni kweli, baada ya mwanamke huyo kutoka tu aliona kuna mtu alikuwa anaingia akiwa ameweka mikono yake nyuma. Unataka nini? Aliuliza hivyo kwa sababu kwa kuangaliana tu alijua kabisa huyo mtu hakuja kwake kwa wema katika hilo eneo lake. Naitaka roho yako, mtu alimjibu huku wote wakiwa wanaongea Kiarabu. Kauli hiyo ilimfanya tabasamu kidogo. Unataka kuniua? Unanijua? Sidhani kama ni muhimu sana kuweza kujua, ila roho yako tu pekee ndio ambayo naitaka mimi. Unataka kufanya makosa ambayo utayajutia kwenye maisha yako yote, lakini sina kitu cha kunifanya nijutie kwenye maisha yangu kwa kuwa wewe mtu wa kawaida sana kama wewe. Kama unahisi unaweza kujaribu bahati yako. Mwanaume huyo alikuwa ameweka bastola yake kiunoni baada ya kuhisi uwepo wa mtu hapo ndani, lakini kwa dharau kubwa sana alichukua na kuzitoa risasi zote kisha akazitupa chini akiwa anacheka sana. Hakuonekana kuwa na hofu na mgeni wake.
Na ndio maana hakutaka hata kutumia silaha ambayo kwenye ulimwengu wa wapiganaji huwaga inatolewa kama tafsiri ya mtu muoga sana. Wanaume huwaga wanapimana tu kwa uwezo wa ngumi, na ndicho ambacho yeye alikuwa anataka kukifanya usiku huo. Mtu ambaye alikuwa ameingia kwenye hiyo nyumba alikuwa ni Zakaria mwenyewe. Na huyo ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ameelekezwa kumuua, na ilikuwa ni lazima muue. Mwanaume ambaye alikuwa ni maarufu kwa uchoraji wa tatuu ndani ya jiji la zima la Mistara alicheka mara moja tu na kukipiga kiti akiwa peku kilienda kwa nguvu sana mpaka ile eneo ambalo alikuwepo Zakaria. Kilidakwa kwa vidole vyake vitatu tu na kuzivunja mbao za hicho kiti, akakitupa pembeni. Yule mchora tatuu alishtuka kidogo. Kuivunja mbao kwa vidole sio rahisi, wala sio eti jambo ambalo kila mtu anaweza kulifanya kirahisi namna hiyo. Mguu wake ndio ulikuwa ni silaha yake nzito. Alikimbia na kujigeuza kwa nguvu, teke lilikuwa linashuka kwenye uso wa Zakaria, lakini alijikuta amepiga hewa. Mwanaume aliyekuwa mbele yake alikuwa mwepesi sana. Alisimama kando akiwa bado mikono yake kaiweka tu nyuma. Teke la pili lilikuwepo kwa kuinama. Alikutanishwa na ngumi nzito sana. Zakaria alimpa yeye mwenyewe. Alishangaa inawezekana vipi mchora tatuu awe na uwezo mkubwa sana namna hiyo. Bahati mbaya sana alitumwa kumuua tu na sio kuanza kumuuliza yeye ni nani na huo uwezo kautolea wapi. Kisu kidogo kilipita karibu na sikio lake na ndipo aliposhtuka na kujiweka sawa. Mchora tatuu aliinama na kukiinua kitanda. Alitoa panga moja lililokuwa linawaka na kung'aa kweli kweli. Asili yake ilikuwa ni Japani. Wanatumiaga wapiganaji wakubwa sana huko, hususani mayakuza. Zakaria alimtizama wakati mwanaume akiwa anakuja kwa spidi. Alikunjua vidole vyake na kugusa kiuno chake kwa spidi. Alikuwa anavaa pete zake mbili ambazo kama akizivaa hauna uwezo wa kumaliza hata sekunde 50 mbele yake. Zakaria ameanza kutumika na mheshimiwa rais baada ya kuchomwa sindano ya kupoteza kumbukumbu. Hajui ni nani na kwa nini yupo hapo. Anakuwa muuaji wa watu ambao hata hajui kwa nini anawaua. Unadhani kwa nini rais huyu anafanya hivi? Na ipi hatima ya Zakaria kwenye maisha yake? Bahati mbaya sana hajui kama mkewe na mwanae wa kike ambaye alimpenda sana kuliko hata nafsi yake alikuwa amepoteza maisha. Mchora tatuu alikuwa anakuja kwa spidi sana, anazungusha upanga wake, alilenga eneo la kichwa cha Zakaria. Mwanaume aliinama kidogo tu na kuteleza kwa goti yake mpaka upande wa pili. Kila mtu alikuwa amempita mwenzake akiwa amegeukia upande wake. Alijigusa eneo la tumbo lake na kukutana na damu. Alishangaa zinatokea wapi? Alipoangalia anaona kwamba alikuwa amechanwa na nyembe nyingi sana. Akakumbuka wakati mwanaume alikuwa anapiga magoti ndio muda ambao alimchanachana na nyembe hizo, ilibidi ageuke. Alishangaa mkononi Zakaria alikuwa na pete ambazo zilikuwa zimetoka viwembe viwili vikiwa na damu. Kwenye nchi hii kuna watu mnatumia silaha kama hizo, mnazitoa wapi? Aliongea kwa kujivuta sana. Damu ilikuwa inatoka mdomoni. Alipiga magoti kwa kujishikiza na upanga ambao ulikuwa kwenye mkono wake mwenyewe. Hizo nyembe zilikuwa zikiingizwa kwenye mwili wa mtu, waga zinazamishwa ndani sana, hivyo kupona waga ni ngumu sana. Ulihisi kwamba upanga ndio silaha ya hatari zaidi yao. Hakuna mtu ambaye amewahi kutoka salama napokuwa nimeshika huo upanga. Alikudanganya mtu mwenyewe mzito kama wewe namna hiyo. Eti ukishika upanga. Nikikuwa ndo mimi nimeushika huo upanga, ulikuwa na sekunde 30 tu za kuweza kuivuta pumzi yako. Nani aliyekutuma uje kuniua? Haina haja ya kumjua, haitakusaidia chochote kile. Wanakupumbaza waliokutuma. Kuna vitu wanajaribu kuficha ukweli. Aliongea kwa maumivu. Nyama za tumbo zilikuwa zinajivuta sana kila akiongea. Tumbo liliharibiwa kwa kuchanwa vibaya sana. Unamaanisha nini kusema hivyo? Hawataki ukweli ujulikane. Ukweli upi? Huyo aliyekutuma ndiye ambaye amemuua mheshimiwa rais, anataka kuweza kuipindua nchi. Mimi ni miongoni mwa masalia wa huyo rais, hivyo anajua kabisa kama nina siri zote za kila kitu ambacho alichokuwa amekifanya, na ndio maana alikuwa ananitafuta ili aniue, siri zake zibaki kuwa salama. Unaweza nitakuamini kwa hizo ngonjera zako? Utakuja kuyakumbuka maneno yangu. Kama ni hivyo, kwa nini asikuwe yeye mpaka aniagize mimi?
Anataka kujiweka nje ya hatia kama angefanya hivyo yeye mwenyewe. Alikuwa anajaribia mbele za watu na ndio maana anakusukumizia wewe hapo ili baadaye ikija kujulikana anakusukumia wewe shimoni. Sisi ni watu ambao hatukutakiwa kabisa kuguswa na mtu yeyote yule kwa sababu tumepigania sana nchi, ila kwa tamaa zake anataka kuweza kutupoteza kabisa ulimwenguni. Wewe hapo kwa baadaye lazima atakuua pia. Na kama ikitokea akashindwa kukua, basi atakuja kukutupia hizi kesi zote kwa watu ambao unatumwa ukawaue. Mpo wangapi mliokuwa mmebakia? Tuko watatu. Alimaliza neno moja tu akiwa ameshika shingo yake. Zakaria kama mtu anampigia makelele tu. Alimpitia kwa kasi na nyembe zake kwenye shingo yake ya mwanaume huyo, kisha akatoka humo ndani. Bila kugeuka, alijua mtu huyo asingeweza kabisa kupona hata kama angetibiwa na daktari gani. Alikuwa na uhakika na alichokuwa anakifanya. Baada ya kufika nje ya hilo jengo, alishangaa anakutana na gari nyeusi nje. Walishuka wanaume wakiwa hapo kwenye magwanda. Walimfungulia mlango akaingia, na hapo ndipo alijua kwamba kwa kila sehemu ambayo alikuwa anapiga hatua, mtu ambaye alikuwa amemwagiza kazi alikuwa anamfuatilia kwa umakini sana. Alifungua kitambaa usoni, gari likaondoka. Hakujua linaelekea wapi mpaka alipokuja kushtuka baada ya gari kusimama, na hapo ndipo alipoweza kufunguliwa macho yake. Walikuwa hapo kwenye miti mingi sana ambapo ilikuwa imepandwa kwa ustadi mkubwa sana. Huyo ni mkurugenzi wa usalama wa taifa ambaye anapambana kuweza kuipindua nchi hapa. Na yule ambaye umetoka kumuua kule alikuwa ni kijana wake na ni mmoja kati ya mapandikizi yake. Hivyo naye pia anatakiwa kuweza kuuawa usiku kabla hakujapambazuka. Hakikisha kwamba unaikamilisha kazi mapema sana. Sisi tutarudi kuja kukuchukua baada ya masaa mawili. Ni sauti nzito ambayo Zakaria alikuwa anaisikia kwenye hilo gari upande wa nyuma. Baada ya kusimama wakati huo alikuwa amerushiwa picha. Mwanaume huyo alikuwa amevaa kombati ya jeshi wakati akiwa anatoa hayo maelezo. Kidogo ilimchanganya Zakaria. Hakumuelewa mara moja mtu huyo. Wewe nani kijana mpaka unakuwa na ujasiri wa kuweza kuniamrisha mimi kwa sauti kubwa sana namna hiyo bila hata kuwa na heshima? Na unadhani naweza kufanya kitu ambacho wewe unataka nikifanye? Nimekuja kuifanya kazi moja tu ambayo nimeshaimaliza tayari. Zakaria alijibu akiwa amemkazia mtu huyo macho. Hayo sio maagizo yangu, ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Alijibu kwa jeuri akiwa anatoa ramani ya nyumba hiyo na kumkabidhi Zakaria. Kuhusu ramani alikuwa tatizo kabisa kwake kwa sababu amesomea usanifu wa majengo, uchoraji na uhandisi. Hivyo kwake ilikuwa ni uwanja wa nyumbani kabisa. Mwanaume alishuka kwenye gari na kurushiwa bastola mbili. Kabla hajaondoka hilo eneo ambalo alikuwa ameshushwa, ni kama vile nafsi yake ilikuwa inamuuma sana kufanya hicho kitu. Swali la pekee ambalo alikuwa anajiuliza ni kwa nini atumwe yeye tu na sio watu wengi, kwa sababu kama komando nchi ilikuwa nao wa kutosha sana. Ila hakupata jibu kwa sababu hakuwa na kumbukumbu yoyote ile. Kila alipokuwa anahitaji kuweza kurudisha kumbukumbu zake, alikuwa anajikuta kichwa kinamuuma sana. Hivyo alikuwa anapotezea. Zilitumika dakika 45 kuua zaidi ya walinzi 50 ambao walikuwa ndani ya jumba la kifahari. Mbele yake alikuwa amesimama watu watatu. Mwanaume mmoja ambaye ndiye yule ambaye alikuwa miongoni mwa wale kwenye zile picha tatu ambazo alipewa gerezani, na huyu ndiye yule mwanaume ambaye alikuwa yupo kwenye vazi safi la jeshi. Alikuwa ni mkurugenzi wa usalama ndani ya taifa la Libya. Pembeni yake alikuwa amesimama mwanamke ambaye alimkumbatia mtoto. Zakaria alijikuta machozi yakiwa yanamtoka baada ya kumuona huyo mtoto. Kuna kumbukumbu zilikuwa kama vile zinamtaarifu kwamba yeye alikuwa na familia japo hakujua ni wapi na lini. Alichomoka na kutua kwenye kifua cha yule kiongozi ambaye alibebwa na kujigongesha ukutani. Alimsogelea taratibu kabisa akiwa anaikoki bastola yake aweze kuitoa roho ya mtu huyo, ila alihisi kama vile mguu wake ulikuwa umekuwa mzito, hivyo alishusha macho yake chini. Alimuona mtoto mdogo ambaye alikuwa na mama yake akiwa ameshikilia miguu yake analia, "Don't kill my father. Don't kill my father. He's the only one I have, please." Akionyesha kwamba usimue babangu, usimue babangu, ndio pekee niliye naye, tafadhali. Alimwonea huruma sana mtoto huyo, kichwa kilianza kumuuma sana. Zilikuwa zinakuja picha mbili kichwani mwake za watoto. Ilikuwa inapita picha ya mtoto wa kiume kisha inakuja picha ya mtoto wa kike. Aliinama na kumkumbatia mtoto huyo huku machozi yakiwa yanamtoka ambayo hata yeye mwenyewe hakuelewa alikuwa anatokea wapi. I'm not going to kill him. Are you happy, right? Akimaanisha kwamba simui babako, umefurahia si ndio? Baada ya kutamka kauli hiyo ndio alipoliona tabasamu la huyo mtoto.
Kalikuwa kazuri sana, alijikuta naye pia anatamani sana kama angelikuwa na familia yake kama hivyo. Nikitoka hapa, hakikisha baada ya nusu saa unaondoka na familia yako ndani ya nchi hii, na asijue mtu yoyote ile kwamba umeondoka, kwa sababu upo kwenye listi ya watu ambao wanatakiwa wauawe kwa gharama yote ile. Aliamua kumwacha kiongozi huyo wa usalama kwa sababu tu ya mtoto wake, na hiyo ingelikuwa ni siri ndani ya moyo wake. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kujua kama kiongozi huyo ameachwa salama. Nani ambaye amekutuma kuja kuniua? Au ni huyo anayeigiza kuwa rais wa nchi? Unamaanisha nini kusema hivyo? Huyo mtu sio rais kama wengi wanavyodhani. Alishamuua rais, huyo ni mkuu wa majeshi wa nchi. Alishamuua mheshimiwa rais, na hiyo siri tunayo watu wachache sana. Nadhani anataka kuweza kutupoteza sisi ili siri yake iendelee kutunzwa. Hicho unachokifanya hapo baadaye kinaweza kugeukia mwenyewe. Kwa makini sana, na nashukuru sana kwa kuweza kuiacha familia yangu salama. Nafikiri ni jambo ambalo litaishi moyoni mwangu milele. Sitakusahau kwa wema wako. Zakaria alishangaa na ambiwa maneno ambayo pia alikuwa ameyapata kwa yule mchora tatu. Hakuelewa kabisa maneno, aliona kabisa kama vile anamchanganya tu. Hivyo alitoka humo ndani. Wakati akiwa anafika nje, gari ilikuwa imefika, aliingia na kufungwa kitambaa usoni, wakaelekea moja kwa moja mpaka sehemu ambayo ilikuwa helikopta, wakapanda na kuondoka kurudi gerezani. Rais Marek Salem alikuwa ndani ya ofisi yake akiwa ameushika upanga mmoja mezani na bastola yake ikiwa iko hapo hapo. Aliviangalia vitu hivyo kwa umakini sana kisha akacheka. Mlango wake ulikuwa unagongwa, alimruhusu mtu yule ambaye alikuwa yuko mlangoni aweze kuingia ndani. Alipofika, alipiga magoti mbele ya bosi wake. Alikuwa anasubiri maagizo ambayo yalimfanya afike hapo kwa muda huo. Nipe ripoti ya kazi. Deal done. Are you sure? Yes sir. Yuko wapi sasa? Tumemrudisha Hazwa. Good. Kuna vitu viwili ambavyo nataka vifanyike kwa sasa hivi. Ila jambo la kwanza kabisa kukuambia ndilo ambalo litakiwa kuweza kufanyiwa kazi kuanzia leo. Ila litakalo kuwa la pili kukuambia itatakiwa lifanyiwe kazi baada ya jambo la kwanza kukamilika. Jambo la kwanza, kuna hadithi na nadharia za kufikirika sana ambazo aliniambia yule mzee kule gerezani ambazo siamini hata kidogo. Haiwezekani anadai kwamba eti mimi nalindwa na makomando 20 wa siri na ndio ambao wananifanya mimi nakuwa niko salama muda wote. Kwanza ni jambo la aibu sana na dharau mkuu wa majeshi niwe na makomando nisiowajua au kulindwa na watu nisiowajua. Sasa nataka nimtumie Zakaria kuweza kukamilisha mambo yangu yote. Kesho utamleta eneo ambalo nitakuagiza. Nitavaa kinyago cha mtu mwingine kabisa ili kuhitaji kumshambulia yeye. Najua lazima atataka kuniua tu. Sasa hapo ndipo nataka nithibitishe kama kweli nina watu wasili ambao wananilinda mimi. Mheshimiwa, huoni kama hilo ni jambo la hatari sana kwa usalama wako? Wewe unanijua vizuri mimi. Mfanyakazi wake ilimbidi kuwa mpole sana baada ya kuonekanika ana kiherehere cha kuweza kuwajua watu wasiowajua. Jambo la pili, kama kweli hao watu wapo na wananilinda, basi nitamalizana nao mwenyewe, na hapo ndipo tutaenda kukamilisha mpango wa pili. Zakaria atarudishwa gerezani kwenda kumua mtu wa tatu kule, lakini huyo mtu wa tatu hata wa kawaida tu italeta utata, itabidi auawe kwenye ulingo. Tunaenda kuanzisha mapambano ndani ya gereza. Tutakuwa tunawachukua wanaume wa kazi mtaani na jeshini na kuwapeleka kule kupigana, kisha tunarekodi hizo video. Tutaziuza sehemu mbalimbali kama kwenye kumbi za starehe kwa bei kubwa sana. Wao watajua kama hizo video ni za kutengenezwa tu, lakini zitakuwa ni za kweli kabisa. Tunaenda kutengeneza pesa nyingi sana. Alicheka sana mheshimiwa baada ya kuona mipango yake inaenda kuwa mikubwa na bora sana kuliko wengi walivyokuwa wanafikiria. Tukitoka hapo msikilizaji, turudi upande wa Kadel. Kule alikuwa na rais wa Tanzania pamoja na mtaalamu Josh. Alimuuliza kama unajua kama mimi ni nani, unayezungumza na nani? Unahisi labda sijui? Hapana, mimi najua tena najua sana kwamba hapa naongea na rais wa nchi. Lakini kwa bahati mbaya sana kitu ambacho umeniuliza hapa ni kitu ambacho siwezi kabisa kukujibu. Nipo radhi kufa. Nipo radhi kufanya kitu chote kile, lakini hakuna kitu ambacho ninaweza kufungua huu mdomo wangu hapa na kuyatamka maneno ambayo unataka wewe hapa. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya niseme hicho kitu. Nipo radhi nipoteze vitu vyote duniani. Kadel aliongea kwa msisitizo sana huku akiuma meno yake. Kile kiganja ambacho alikuwa amepigwa kilikuwa bado kinamuwasha sana usoni, ambapo uso ulikuwa umebadilika kabisa na kuwa mwekundu sana. Unajua kwa nini kuna watu waga wanaamua kujiua hapa duniani? Unajua kwa nini kuna watu waga wanajikatia tamaa ya kuishi hapa duniani? Kwa mara ya kwanza ukisikia mtu kajiua mwenyewe, wanadamu waga wanaanza na kauli ya Kumdhihaki na kumuona kwamba alikuwa hajielewi. Watamtukana sana kwamba ni mtu wa hovyo sana kuweza kutoa uhai wake mwenyewe. Wataongea hata wale ambao hawana uwezo kutengeneza sentensi moja mbele za watu wenye uwezo mkubwa sana wa kufikiri, ili nao pia waonekanike kwamba wanajua kuongea. Waga wanafanya mambo yote hayo bila kujiuliza kwa nini yule mtu kaamua kuitoa nafsi yake mwenyewe. Maana kujiua sio jambo dogo sana, ndio maamuzi magumu zaidi katika maisha ya binadamu. Hivyo ukisikia mtu kajiua, unatakiwa kuogopa sana. Ujue kwamba nyuma yake kuna mambo mazito sana ambayo hayawezi kabisa kuvumilika kwa nafsi ya mwanadamu kuweza kuyahimili. Wanadamu sisi ni wazuri sana machoni, ila ndio viumbe hatari zaidi kwenye hii sayari ya dunia ambayo tupo. Wanadamu wana uwezo wa kumfanya mwanadamu mwenzie asione umuhimu wowote ule wa maisha zaidi tu ya kujiua. Wanadamu watamfanya mwenzao aweze kuyaogopa maisha yake yeye mwenyewe, na hiyo waga inapelekea mtu anatamani hata kuamua kujitoa mwenyewe pale ambapo anakuwa ameshindwa kuweza kuyavumilia yale ambayo moyo wake hauwezi kabisa kuyavumilia kutoka kwa wanadamu. Mheshimiwa Rais aliongea na kumeza mate. Aliweka kituo ili kuweza kumpa nafasi Kadali kuyatafakari hayo maneno. Kadali alimeza sana mate, alielewa hayo maneno yalikuwa yanamlenga ni yeye pale, na alijua kitu ambacho kilikuwa kinaenda kutokea. Mheshimiwa baada ya kuhakikisha kwamba yamuingia vizuri mtu yule, akaendelea. Hapo nimekutajia tu kundi la wanadamu. Ndani ya wanadamu kuna utofauti mkubwa sana. Kuna wanadamu wa kawaida tu, nao pia wana uwezo wa kuweza kumfanya mtu akajiua mwenyewe kwa kucheza na akili yake tu ambayo humzalishia mtu hofu kubwa sana. Lakini kwenye hilo kundi la wanadamu kuna watu wale ambao wapo upande wa mabavu. Hawa wanaweza wakakufanya ukajiua wewe mwenyewe kwa mambo ya kutisha sana ambayo yatakupelekea kuweza kupata pressure ya moyo, na hiyo itakufanya ushindwe kabisa kuvumilia. Na njia bora zaidi kwako itakuwa ni kuweza kuchukua tu uhai wako mwenyewe. Lakini kundi jingine ni ule upande wa giza. Hilo ndilo kundi la wanadamu linalotisha zaidi. Hawa ni watu ambao waga wanafanya mambo yao kwa siri sana, na ndio watu ambao hutakiwi kabisa kuweza kuombea kukutana nao kwenye maisha yako yote. Hawa binadamu wanatisha sana. Wanafanya mambo ambayo yanaweza kukufanya ukapata mpaka hata magonjwa ya akili. Huu ni upande ambao mimi nimeuchagua kuishi. Mimi naishi gizani kwa lengo tu la kuweza kulinda maslahi ya nchi yangu mimi. Yaani kitokea pale mtu yoyote yule ndani ya nchi yangu mimi anataka kuniharibia amani ambayo ndio iliyonifanya mimi nikaipokea hata hati ya muungano na kwenda kuihifadhi mara salama zaidi nchini, basi waga namfanyia mambo mabaya sana kwenye maisha yake. Nadhani leo unaenda kuwa mfano na utashuhudia namna upande wangu wa pili jinsi ulivyo. Aliongea kwa msisitizo sana kumhakikishia Kadali kwamba huu ulimwengu unatisha sana pale ambapo unapokuwa na nafasi ya kuweza kulifanya jambo na ukachagua njia ambayo sio sahihi kwenye kuweza kuyaishi maisha yako au kufanya machaguo. Alan Mwaiponela ambaye ndiye rais wa nchi ya Tanzania aliinuka yeye mwenyewe na kwenda kwenye meza moja ndogo. Alibonyeza juu ikafunguka. Humo ndani alitoka na kibegi cheusi. Josh alisogea pembeni kabisa, akaweka kiti kingine mbele ya Kadali na kutoa heshima kwa rais wake. Mzee alivaa gloves kwenye mkono wake na ukifungua hicho kibegi alitoa wembe mpya kabisa, nyundo moja pamoja na drill moja hivi ya kuchimba na kutobolea vitu vizito kama vile chuma. Kadali akatoa macho kuelewa mzee huyu alikuwa anahitaji kufanya nini. Aliviweka vitu hivyo vyote pale chini, kisha akajifunika uso, yakabaki macho tu ndio alikuwa anafanya kazi. Aliuchukua wembe wake na kuanza kuitoa kucha ya mguu wa Kadali. Mwanaume alipiga kelele sana mpaka machozi yalianza kumtoka. Alihakikisha hiyo kucha imetoka hapo kabisa, akaitupa pembeni, pakabaki na damu nyingi sana zilikuwa zinamtoka. Kadali alizidisha makelele kila alivyokuwa anaona namna sehemu hiyo ya dole gumba ilivyokuwa imeharibiwa. Alipigwa na nyundo nzito sana ya goti. Hakuwa na uhakika kama hilo goti ni zima au lilikuwa limevunjika. Shhh. Ni ishara ambayo alipewa na rais huyo kumwashiria kwamba akae kimya kabisa, makelele yalikuwa hahitajiki humo ndani. Na kwa kuchanganyikiwa alijikuta anarudia kusema hicho hicho alichokuwa ameambiwa. Shhh. Hicho kitu kilimfanya mpaka Joshi acheke. Alibaki anamtizama rais huyo kwa huruma sana, macho yake yakiendelea kutoa machozi. Alikuwa anahitaji sana huruma ya mtu huyo ili atoke humo ndani akiwa salama. Ilichukua dilili bila hata kujibiwa chochote kile. Iliwashwa, na kuzamishwa kwenye kiganja cha mkono. Alitoboa mpaka chuma ambacho mkono ulikuwa umewekwa. Kadali alilia kimya kimya akiwa anajuta sana kukutana na huyo mtu. Hakuamini kama rais wa nchi anaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Hakuishia hapo tu. Iliwekwa kwenye paja ikazamishwa ndani sana na kutoboa paja mpaka upande wa pili, kisha ikaendelea kuchimba. Hakuweza kuvumilia, alijikojolea akiwa anahema kwa shida mno. Mwili ulikuwa ni wa moto sana. Alikuwa anatetemeka mno. Alitaka kupiga kelele kwa nguvu, alihisi kama vile moyo wake ulikuwa unaenda kutulia, lakini alijionya baada ya kukumbuka kwamba muda sio mrefu alitoka kuonywa hapo asije kasubutu kabisa kufanya hicho kitu. Ilisogeza mpaka kwenye jicho lake. Hapo ndipo alipozidisha kasi ya kuhema sana. Alikubali aishe. Aliona kabisa kwamba alikuwa na nafasi ndogo sana kuweza kuishi mbele ya watu wenye roho mbaya sana namna hiyo. Kila akimwangalia Mheshimiwa Rais, macho yake yalikuwa ni mekundu sana. Hakuwa mtu ambaye alikuwa anahitaji maelezo mengi sana, na hakutaka kabisa mazoea na mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake. Tafadhali sana mheshimiwa, naomba tu unisamee sana, nategemewa na familia yangu. Kula yao, kuishi kwao kunanitegemea mimi. Ukiniua mke wangu na wanangu watateseka sana, nisamee sana tafadhali. Alikuwa anaongea huku akiwa na hema sana. Mheshimiwa Rais alimwangalia kwa umakini sana akiwa amemkazia macho. Mtu yule alionekana kuwa tayari kabisa kuyajibu maswali ambayo alikuwa ameulizwa. Kila kitu kiliwekwa pembeni. Mheshimiwa akazivua gloves zake kisha akamgeukia tena Kadali. Nimekuambia mapema sana kuna wanadamu ambao wanaishi upande wa giza. Huu ni upande ambao unatisha sana. Ni sawa kabisa na kwenye dunia ya leo ukisikia neno black market, ni soko ambalo lipo gizani. Na huko ndiko ambako kuna hao matajiri duniani ambao unakuwa unaona wana pesa mpaka wanatishia hata serikali zao. Kwa upande wa hawa watu, kwa upande wa giza ni mbaya sana pale unapokuwa umeingia kwenye maeneo yao. Nimekuonya mapema sana, hii nchi nimeapa kuilinda mimi kwa gharama yote ile. Waga sioni kabisa shida kubwa kuweza kupoteza maisha haya ya watu 100 ambao wanataka kuweza kuiharibu amani ambayo itapelekea maisha magumu sana kwa Watanzania zaidi ya milioni 60. Hiyo ndio sababu baadhi ya majukumu waga naamua kuyabeba mwenyewe na kuvua kabisa kofia ya urais. Wewe ni miongoni mwa watu wenye bahati sana kuwahi kuishi kwenye hii ardhi. Angelikuwa ni mtu mwingine ningelikuwa nimeshamuua muda mrefu sana. Ila kwako wewe nimekupa adhabu ndogo sana, ila nadhani umenielewa kwamba kwa nini kuna watu waga wanaamua kujiua wenyewe. Kama hapo ulikuwa unaelekea sehemu ambayo ungetamani tu hata ufe kuliko hata mateso ambayo ulikuwa unaenda kuyapitia. Nina safari ndefu sana leo kwenda mkoani huko, hebu nijibu maswali yangu haraka sana ili niweze kuona kama nitakupa nafasi nyingine ya kuweza kuishi au nikutoboe macho hayo kisha ukatupwe kwenye bwawa langu kule ambalo nafugia mamba, maana hawajala binadamu wana muda mrefu sana tangu niwakamate baadhi ya majambazi ambao walimvamia mama aliyekuwa ametoka kujifungua na kumuua mtoto wake mchanga. Maelezo ya Mheshimiwa Rais yalimpa tafsiri Kadeli aina ya mtu ambaye alikuwa anataka kucheza naye. Rais ambaye mamlaka zote za nchi ziko chini yake alijikuta akiwa anajutia nafsi yake kama kungelikuwa kuna uwezekano angekubali kushirikiana naye tu toka mwanzo, huenda angelikuwa na nafasi ya kusikilizwa. Alikohoa kidogo na kuweka koo lake safi sana, huku macho yake akiwa bado yanavuja machozi kwa maana maumivu bado yalikuwa ni makali sana kwenye nafsi yake, ila alijikaza tu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kazi sana. How such a polite president could be such a monster? Akimaanisha kwamba inawezekanaje rais mpole kama wewe anakuwa shetani namna hiyo? Aliuliza swali lake ambalo alijua kabisa ni ngumu sana kujibiwa. Hata hivyo akaendelea baada ya kuona mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake alikuwa amemkazia tu sana sura. Naitwa Kadeli Barakatu. Nimetoka ndani ya Dubai na muda kidogo ndani ya nchi ambayo niliamua kuja kama mfanyabiashara tu wa kawaida, lakini hakikunileta hicho ndani ya nchi. Nini kilikuleta? Zakaria Mansol. Zakaria, umemfahamia wapi na ulikuwa unamhitaji wa nini? Huyu ni mtu ambaye nimetuma kuja kumkamata na kuondoka naye. Ni mtu ambaye anatafutwa sana Afrika. Nani aliyekutuma mkamate? Hapana, siwezi kabisa kumtaja, naogopa sana. Maisha yangu yatakuwa kwenye mstari mbaya sana kuendelea kuishi. Na kwenye dunia nina 2% tu kati ya 100 za kuweza kumkimbia huyo mtu. Nadhani bado haunijui vizuri. Naenda kufanya kitu kibaya sana. Rais aligeuza mgongo wake na kusogelea kwenye kile kibegi cheusi. Kadali aligundua kitu ambacho kinaenda kumtokea.
Sudi Amadou Mbaye, hilo ndo jina lake huyo mtu ambaye amenituma. Ni nani huyo mtu? Sijawahi kulisikia jina lake kama hili kabla ya leo. Huyu ndiye mtoto mkubwa ndani ya familia ya Amadou Mbaye. Sasa huyu anahusikaje kumtafuta Zakaria Mansol? Ni hadithi ndefu sana ya kutisha mno. Huyo mtu ndiye pekee ambaye alikuwa anasadika kupona kwenye familia yake. Huyu pekee ndiye ambaye anasadika kuwa ni masalia ya familia ya Amadou Mbaye. Huyu ndiye aliyebakia peke yake. Kwa taarifa za mwanzo hata yeye anajua hivyo, lakini kuna ndugu yake mwingine kwa siri sana ambaye hata yeye hamjui kabisa. Hawa ndugu wawili wote kwa ujumla wanamtafuta sana Zakaria Mansol. Japo mmoja anajua kwamba wapo wawili na mwingine hajui kama wako wawili, anajua kwamba yuko peke yake. Hawa watu wote wawili mimi nimebahatika kuweza kukutana nao na ni majitu ya kutisha sana. Sio binadamu kama watu wengine. Sina hakika kama nao pia walizaliwa kawaida kama ilivyokuwa kwa wanadamu wengine. Naogopa sana. Hao wote wanamtafuta sana Zakaria kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameua familia yao yote ya watu 50 bila kuacha mtu hata mmoja. Ala. What? Mheshimiwa Rais alishangaa mno, alishangaa tena. Aliuliza kwa sauti kubwa sana. Alikuwa anapewa taarifa hizi nyeti sana kwa mara ya kwanza ndo alikuwa anazisikia. Tutokea hapo msikilizaji, tumalizie sehemu ya 12 kwa upande mwingine. Unaambiwa joto kali ndilo ambalo lilimwamsha kutoka usingizini. Alihisi kwamba kuna mtu huenda alikuwa anachoma vyuma jirani, ila baadaye alikuja kugundua kwamba huenda kwa nje ni jua lilikuwa limewaka, hivyo alikuwa na uhakika kwamba hiyo lazima ilikuwa ni asubuhi, jua limechomoza. Zakaria ndo huyu hapa, aliamka na kukaa chini. Alivuta kumbukumbu za matukio ambayo aliyafanya kwa watu ambao aliambiwa kwamba ni waasi. Alitikisa kichwa chake kuonekanika kwamba alikuwa anasikitika sana juu ya hilo jambo. Alijilaza chini kwenye chumba hicho ambacho kilikuwa ni kichafu kupita maelezo, akawa anaangalia juu ambako kulikuwa kuna zege zito sana. Aliamka baada ya kusikia hatua za mtu zikiwa zinasogea eneo. Mlango ulifunguliwa, kuna mwanaume alikuwa ameingia na kumpa ishara ya kumfuata, kisha akafungwa macho. Alikuwa yuko makini sana kwenye kila eneo ambalo alikuwa anapita. Alikubali kufanya kila ambacho alikuwa anaagizwa na Mheshimiwa Rais kwa sababu aliambiwa kwamba yeye ni mwanajeshi wa taifa hili na lazima alipigania taifa lake. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana ni kwa nini awe anafichwa asione kinachoendelea. Alikuwa na mashaka kiasi chake kwenye moyo wake sana, na ndio sababu alianza kujiongeza. Alikuwa ni msomi na injinia mkubwa sana kwenye usanifu wa majengo na uchoraji pamoja na uhandisi. Kwake lilikuwa ni tatizo dogo sana anapokuwepo kwenye eneo lenye majengo ya kutisha. Kama angepata bahati ya kuweza kulitazama kwa zaidi ya dakika 5 tu, alikuwa na uwezo wa kuweza kulichora lote kama lilivyo. Alishtuka baada ya kuona anapanda kwenye ngazi, eneo ambalo lilionekanika kuwa wazi kabisa. Hakujiuliza mara mbili mbili kwamba alikuwa anapanda kwenye helikopta. Hilo alielewa vizuri sana, hakuwa na shida nalo. Tunaelekea wapi? Aliuliza swali, lakini hakuna ambaye alimjibu chochote kile. Safari yao ikaendelea wakiwa wako juu angani mpaka wamefika sehemu ambayo ilikuwa ina nyumba chache sana za kuhesabu ambazo yalikuwa ni kama magofu hivi. Walimtoa kitambaa na kumshusha. Wakati akiwa anatembea nayo, wale ambao alikuwa amekuja naye walianza kupiga makelele huku wakiwa wanaondoka na kukimbia lile eneo. Hakuna kitu ambacho yeye alikuwa ameweza kukifanya, alibaki akiwa anawashangaa sana. Mbele yake alitokea mwanaume mmoja ambaye alikuwa amejifunika mwili mzima. Kiunoni mwake alikuwa na bastola mbili pamoja na upanga kwenye mkono wake ukiwa uko ndani ya ara yake. Alisogea eneo ambalo alikuwepo Zakaria na kumtizama juu mpaka chini. Naweza kuwa kwa risasi, ila baada ya kuipata historia yako nasikia kwamba wewe ni mtu hatari sana unapokuwa na upanga kwenye mkono wako au pete ambazo inadaiwa kwamba wewe unazificha sehemu yenye usalama sana. Sasa leo nataka nione unavyokuwa unaweza kukwepa upanga ambao umekufanya uzitoe nafsi za watu wengi sana hapa duniani. Una kazi ya kuweza kueletea maisha yako kuanzia muda huu tunavyokuwa tunaongea hapa. Ndio hicho tu ambacho wale vijana wamekimbia sana namna hiyo, kwamba wanakuogopa au? Hakuna watu tunatisha na kuogopa sana, ndio maana tunakimbiwa sana sehemu yoyote ile ambayo tunakuwa tunaonekana. Unaweza kunipa sababu ya kukufanya wewe kuvamia ile eneo? Maana inaonekana kabisa kama ulikuwa unanisubiri mimi hapa niweze kufika. Yes, nimekusubiri sana tena sana. Kuhusu kwamba mimi ni nani, hakuna anaweza kunijua. Hata wewe mwenyewe hauna huo uwezo. Sawa, leo ngoja basi nikufunze kwa kuonesha upande wa pili wa dunia jinsi Unavyofanya kazi. Zakaria baada ya kumaliza kuongea, mwanaume huyo aliuchomoa upanga kutoka kwenye ala yake. Alicheka mara moja na kuondoka kwa nguvu mno. Alikuwa anatembea zigizaga kuelekea ile sehemu ambayo alikuwepo Zakaria. Alivyokaribia, alidunda chini kwa mguu wake mmoja, alipanda hewani kidogo na kujigeuza. Upanga wake ulikuwa unaelekea usawa wa shingo ya Zakaria. Baada ya kufika alipo mwanaume huyo, aliushusha huo upanga kwa nguvu. Alirusha ngumi yake ya mkono wa kushoto pamoja na huo upanga. Alizamilia kufanya kitu kibaya sana. Alishangaa upanga wake na ngumi vilipita kwa wepesi sana. Alikuwa amemkosa mtu na kupiga hewa. Alihakikisha kwa kuangalia upanga wake vizuri haukuwa hata na tone la damu kwenye suruali yake. Hakuwa na mkanda ambao kwa mara ya kwanza ulikuwepo hapo. Hakuamini kabisa hicho kitu. Aligeuka na kuona mwanaume mwenzake alikuwa amesimama akiwa ameangalia upande wa pili na mkononi mwake akiwa na mkanda ambao bila shaka ulikuwa ni wake. Akazirudisha kumbukumbu zake vizuri. Wakati akiwa anafika ile eneo, mwanaume huyo aliinama na kujiburuza chini kwa kumdaka eneo lake la kiuno. Hapo ndipo alipotolewa huo mkanda, kisha alisukumizwa na ngumi nzito ya mbavu. Hapo ndipo alipoelewa aliugusa mbavu kushoto kuna muuma sana. Sasa alijipa uhakika kwamba alichokiwaza hapo kilikuwa ni cha kweli kabisa. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nimezalilika leo. Sijawahi kutumia hili pigo nikamkosa mtu na kuishia kuzalilishwa namna hii. Hapana, hapana, hapana. Aliongea kwa sauti huku akiwa anakimbia kuelekea pale alipo Zakaria, mwanaume ambaye alikuwa na spidi kali sana linapokuja suala la urushaji wa mikono. Aliruka double kick moja nzuri sana, upanga ukiwa unazungushwa. Alibahatika kuweza kuingiza mguu wake kwenye kifua cha mwanaume huyo ambacho kilikuwa ni kigumu sana, lakini hata yeye alipokea ngumi nzito sana kwenye kifua chake. Alihisi kama vile moto ulikuwa unawaka, mateke mazito yalikuwa yanakuja kwenye uso wake. Msikilizaji, sawa. Msimu wa kwanza tuishie hapo. Kumbuka huyu ni yule rais wa mchongo na alikuwa amekuja kumkorofisha Zakaria ili akitaka kumpiga na ili amuue, watokee wale watu wangapi, sijui 10 sijui 20 ambao wanamlinda bila yeye mwenyewe kujua. Alafu akishatokeza huyu rais awamalize. Akishawamaliza ndipo atakapokuwa huru kufanya mambo yake mengine. Unakumbuka? Sasa alikuwa anajua kabisa kwamba Zakaria ni mtu wa kawaida sana, alidai kwamba yeye hamwezi. Lakini leo kachomolewa mkanda, aibu sana yani. Yeye kajua kwamba anaenda kupiga na mchezo afu kachomolewa mkanda kiulaini sana yani. Mbaya hiyo. Fabian Babuya ndo mtunzi wa kisa hiki cha mapigano na kipelelezi. Natumai umeenjoy sana kutoka tuko sehemu ya kwanza mpaka ya 12. Na tutakuwa na msimu wa pili wa hii simulizi. Usikose. Director nitakuwa niko nyuma ya mic na nitakuwa nakujuza kila kinachojiri katika simulizi kwa uzuri kabisa. Hii ni Simulizi Mix bana. Hatuboi na hatupoi. Tutakuwa pamoja katika sehemu ya msimu wa pili. Ndani ya SMX hapo uko tayari na WhatsApp kama unaweza kupata maelezo basi tucheke kupitia 0677 062 012. Tutajua nini kiliendelea katika sehemu inayofuata.